Naona bega zito.
Ndio uamua unakulemea au?
Mimi hata sielewi shida nini.
Pole, tujikaze tuende nyumbani hivyo hivyo. Twende tuondoke. Pole, mimi mwenyewe lakini unajua nasikia kizunguzungu hapa.
Unajua tena hizi vitu vya watu hivi.
Tutembee chap chap tuondoke.
Tumezunguka kote, tumerudi pale pale.
Ndio hivyo yani mimi ujue mwenzio nasikia hadi kizunguzungu hapa nilipo yani.
Kweli siku ya mwizi 40 leo ndio imetimia.
Nimechoka.
Sasa tunafanyaje? Nini? Yule si tumemwacha barabarani yule.
Ndio hivyo sasa, ndio yeye tumemkuta kule.
We.
Kwani ndio shamba lake?
We.
Utakuwa ndo mwenyewe. Sasa wewe uomua wako unavyokulemea wewe. Hebu twende pale.
Nenda wewe bwana.
Sasa niende peke yangu, twende wote.
Wewe nenda, wewe nenda, wewe nenda.
Nenda.
Nenda wewe kwanza bwana. Muda umeenda utakuwa.
Mimi naogopa kwenda peke yangu kule, kama tunaenda wote twende wote.
Ukisikia leo mtoto wa kiume leo analiwa ndogo ndio leo.
Mvivu sana. Yaani wewe ni mvivu.
Twende.
Hivi kwa nini unakuwa mvivu kiasi hicho?
Ndio ndugu yangu umenifunza bwana.
Unapenda sana kutegeategea kazi wewe. Kwa nini unategea kazi? Eh? Unategemea kazi zako kufanyia nani? Kwani hufanyi kazi vizuri? Una shida gani? Eh?
Dada za saizi.
Eh. Nilijua tu mtakuja. Hapa panaitwa mtarudi. Fanya kazi vizuri wewe. Ala.
Dada, kwani unaongea na nani huko?
Nyinyi mnanifanya mimi pungwani eh? Kwa nyinyi hamuoni watu wote wanaongea nao nyinyi, hamuwaoni.
Dada, si migomba ile.
Ah, ni migomba eh?
Ndio.
Aha. Ni migomba kumbe hii. Sawa.
Dada, si nimekuja tukuombe msamaha.
Ah. Nyinyi tulikutana pale mkajifanya majasiri. Simameni hapo.
Hapana dada yangu.
Kibaya. Fanya haraka. Haya, fanya kazi yako.
Umenifunza ndugu yangu wewe. Ndugu yangu umenifunza ajabu.